Na mpenzi mtazamaji wa Amashi TV, karibu katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayohusu jamii, siasa pamoja na uchumi hapa hapa Amashi Online TV. Na leo tupo benki ya NMB tawi la Korogwe, ambapo leo benki hii imeandaa hafla walioipa jina la kikombe cha chai, iliyokutanisha viongozi wa dini, wakuu wa taasisi, wakuu wa idara, wafanyabiashara na wajasiriamali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo, wakiwemo wakulima wakubwa wa zao la mkonge, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa William Mwakilema, ambapo mbali na kuipongeza benki ya NMB kwa kuandaa hafla hiyo nzuri, amewasa wananchi wa wilaya ya Korogwe na Tanzania kiujumla kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni pamoja na kuiombea amani nchi yetu, hasa kuelekea kipindi hichi cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025 wa kumchagua rais wa bunge pamoja na madiwani. Wakizungumza na Amashi TV, wadau na wafanyabiashara walioshiriki katika hafla hiyo wamepongeza benki ya NMB tawi la Korogwe kwa kuandaa hafla hiyo, kwani mbali na kupata kikombe cha chai wamepata semina kutoka kwa maafisa wa benki hiyo ya NMB kuhusu fursa na huduma mbalimbali zinazotolewa na benki hiyo.
Kwa jina naitwa Shedrack Lugendo, mwenyekiti wa Magunga AMCOS na mwenyekiti wa wenyeviti wa AMCOS tano za Mkonge. Tumesikia faraja nzuri kwa benki kutualika hapa kuanza mwaka wetu mpya. Unajua wakulima wa mkonge ni mmoja wa wateja wazuri sana wa NMB. NMB ni benki ambayo inakopesha wakulima wa mkonge na akaunti za wakulima zote zinafanyikia hapa, mauzo yetu yote yanafanyikia hapa. Kwa hiyo wakulima wa mkonge wilaya ya Korogwe AMCOS tano ni wateja wakubwa kabisa wa NMB. Na bado wanatoa mikopo mbalimbali, mikopo ya matrekta, mikopo ya matela kwa ajili ya kubebea mkonge. Na sasa hivi wana mchakato mkubwa kabisa ambao unashirikia benki NMB kutukopesha mkopo mitambo ya kuchakatia mkonge ambayo sasa hivi ni kero kwa wakulima, kwa sababu mikonge ni mingi, uchakataji mashine ni ndogo sana. Kwa sababu kwa mchakato mkubwa, lakini muda si mrefu utakamilika mchakato huo wa makorona. Kwa hiyo NMB tuko pamoja nayo na tunashukuru kwa huduma yao zaidi. Huduma zao ni nzuri, tunawapenda kwa sababu ukifika wanakujali kwa wakati, unaenda kwa wakati, kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo tunafurahi zaidi. Mimi nina wito kwa NMB waongoze wigo wao, wapanuke, waendelee kuwafikia wakulima wa chini zaidi, wawape mikopo ili kusudi watanue zaidi. Na wakulima ndio wakulima wadogo sana ndio wako chini kwa wananchi. Maana wakulima wadogo na wananchi ambao wako chini zaidi wanategemea kilimo. Kwa hiyo wanapotoa mikopo mingi kwa wakulima, kwa wananchi hao, basi kukuza uchumi wa nchi zaidi. Kwa hiyo waendelee, wasiache swala hilo, ni muhimu zaidi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaongoza viongozi, huu uongozi wa NMB Korogwe kufanya hii shughuli fupi lakini yenye mashiko sana. Kwanza kabisa NMB huduma zake ni poa. Mikopo yenyewe riba ilikuwa 21 lakini wameileta chini mpaka ya 14 na 19% kwenye riba. Kwa wakulima ndio usiseme 9%. Ni kwamba NMB inafanya mambo mengi sana. Unajua wanawake wamekuwa ni waathirika wakubwa wa mikopo hii wanaita ya kausha damu. Lakini NMB kwa kuonyesha kwamba wanawajali wanawake, wamewavuta sana wanawake kukopa hapa kwa sababu riba yao wameipunguza, imeshuka sana. Kwa hiyo kwa mwanamke anahitaji nani, anayehitaji mkopo ni heri aje NMB Korogwe kuliko aende huko anagongwa, anagongwa, ananyang'anywa godoro na kadhalika na kadhalika.
Kwa majina naitwa Sara Gulam, ni mfanyabiashara wa stationery. Nimefurahi kwa mwaliko wa NMB, kikombe cha asubuhi kukaribisha mwaka mpya. Hakika NMB karibu yako. Wafanyabiashara tumefurahi, tumezungumza mambo mbalimbali, especially mambo ya mikopo. Wanawake tumeambiwa tutapata 14% badala ya 20. Hivyo NMB tunashukuru kwa mwaliko.
Kwa upande wake, meneja wa NMB tawi la Korogwe ndugu Franki Felix Kilasi amesema.
Kwa majina naitwa Franki Kilasi, ni meneja wa NMB tawi la Korogwe. Kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama mwaka 2025. Sisi kama benki ya NMB tawi la Korogwe tuliamua kwamba kabla hatujaanza kazi zetu kwa pilikapilika za mwaka 2025 tuwe na breakfast na wateja wetu na viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali. Kipekee viongozi wa dini walikuwepo kwa ajili ya kutubariki na kutuombea sisi wafanyakazi wa NMB, wateja wetu pamoja na viongozi wote wa kiserikali, ili mwaka 2025 uweze kuwa wenye amani, uweze kuwa wenye biashara ambazo zitakuwa kwa ukubwa wake, lakini pia kutuombea, kutupatia nguvu ya Mungu katika kufanya kazi zetu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu asubuhi ya leo mambo hayo yote yamefanyika. Tumekuwa tuna viongozi wa dini, tumekuwa tuna viongozi wa kiserikali wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia wateja wetu. Kwa hivyo tukio limeweza kufanyika vizuri, na sisi kama benki ya NMB tunaahidi kuendelea kutoa huduma nzuri kwa wateja wetu, lakini pia tunaendelea kama falsafa yetu ilivyo kwamba NMB karibu yako. Tunajitahidi kuendelea kuwa karibu zaidi na wateja wetu, tutaendelea kuongeza idadi ya mawakala ambao wako huko pembezoni, lakini pia kuendelea kusaidia au kufinance miradi mbalimbali au biashara za wateja wetu ambazo zipo, hususan eneo la kilimo. Eneo la kilimo ni eneo la kimkakati. Kwa hivyo na sisi kama benki ya NMB tumeweza kuingia huko kuhakikisha kwamba tunamuinua mkulima, kuanzia mkulima mdogo ambaye analima matuta mawili mpaka mkulima mkubwa mwenye plantations. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima, tunawakaribisha wafanyabiashara, lakini pia tunawakaribisha watumishi. Benki ya NMB imeendelea kutoa mikopo kwa watumishi wa serikali na sekta mbalimbali. Hivyo mwaka 2025 watu wasisite kuja na kupata huduma kutoka katika benki yetu. Maofisa wetu wako tayari, wana nguvu, wamekwisha kupumzika mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo sasa tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Tunawakaribisha sana, asanteni. Na wale waliofika asubuhi ya leo kwa ajili ya kikombe cha chai, tunawashukuru kwa sababu wameweza kuwahi na kufika na tukio letu limefana. Asante sana.
Nikiripoti kutoka katika benki hii ya NMB tawi la Korogwe iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.